Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naitwa Michael Israel Mwaituka, ni CPA, lakini nimekuja hapa kama mchambuzi wa masuala ya fedha kutokea Benki Kuu ya Tanzania, na nimekuja kuwakilisha Benki Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kuwasilisha na kutoa uelewa kwa wachimbaji wadogo wa madini kuhusiana na mfuko wa udhamini wa mikopo kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo na wakati, ambao huu lengo la kuanzishwa ilikuwa ni kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi kwa kuwawezesha wafanyabiashara au wajasiriamali wadogo na wakati kuweza kupata mikopo kutokea kwenye taasisi za fedha tofauti tofauti ambazo zipo nchini. Kwa hiyo naweza kusema lengo kuu la semina hii ya leo ilikuwa ni kutengeneza uelewa kuhusiana na udhamini wa mikopo ambao unatolewa na serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania, na ni kwa namna gani wao kama wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu wanaweza kunufaika na mpango huu wa serikali na kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi kwa ujumla.
Tumeona sasa katika sekta ya madini Benki Kuu mmekuja, lakini jambo kubwa limezungumzwa kwamba mnatakiwa kufika maeneo, lakini vile vile wameomba vipeperushi kwa sababu watu wengine walikuwa wanashindwa kuendelea kuangalia jinsi gani wanaweza kuendelea kufuatilia yale ambayo mmeyapanga nyinyi kama Benki Kuu. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba sasa vipeperushi hivyo na hizi semina zinakwenda kwa wachimbaji hasa maeneo husika badala ya kufanyia ofisini?
Ndugu mwandishi, kuhusiana na swala la vipeperushi kuhusiana na mfuko huu wa udhamini wa mikopo, tayari vipeperushi vitapatikana kwenye website ya Benki Kuu ya Tanzania mapema tu mwaka huu, na kama kutakuwa kuna uhitaji wa kuvipata, basi mtu atatakiwa tu kutembelea website yetu ya Benki Kuu ya Tanzania ambako ataweza kukipata kipeperushi cha mfuko wa udhamini wa mikopo kule. Lakini pia kuhusiana na ukaribu na wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu, ili kuweza kuongeza au kuchochea matumizi ya programu hizi za serikali, basi sisi kama Benki Kuu pia tumepokea mapendekezo hayo na waone tu kwamba kuna mwanga sasa mpaka Benki Kuu kufika na kuweza kutoa haya machache yaliyofika.
BOT kupitia mifuko yao ya udhamini katika sekta ya binafsi imeweza kutufikia na sisi wachimbaji wadogo. Hivyo tunauona hiyo kama ni mkombozi wa mwanamke mchimbaji, lakini na wachimbaji wote kwa ujumla katika sekta ya uchimbaji wa taifa hili. Lakini pia tunakuja kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan chini ya uongozi wake wa miaka mitatu. Hili swala halikuwepo kwenye sekta yetu wachimbaji. Kwa hiyo tunampongeza Rais Samia kwamba ameweza kutukumbuka sisi wachimbaji wadogo wa nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo tunasema asante sana Rais Samia, asante sana BOT.
Nimewahi mimi kuhangaika sana kutafuta vifaa Afrika Kusini, lakini nikiomba msaada angalau wa kupunguziwa punguzo la kodi, unaenda kwenye ofisi za nani, kamishna wa kodi anakuambia hizo kazi hizo ni kazi za nani, ni kazi za kamari, ni sauti za kamari ambazo ni ngumu sana kuaminika kupewa mikopo.
Shirika la Madini la Taifa STAMICO tumeshaingia makubaliano na kama kampuni tatu za usambazaji na uuzaji wa vifaa. Lengo kubwa ni kumwezesha mchimbaji aweze kupata vifaa ambavyo ni bora, vifaa bora na vya bei nafuu. Kwa hiyo tumeshaingia na makubaliano na makampuni matatu, na sasa hivi tutaendelea kuidentify makampuni ambayo yatasaidia kuwezesha vifaa kwa wachimbaji wadogo ili tuweze kuwasaidia waweze kukwamuka kiteknolojia na waweze kuzalisha na kuongeza tija katika biashara zao.